Tumechukua hatua za kuwasimamisha kazi watumishi kadhaa wapishe uchunguzi ili tuweze kuwa na uchunguzi huru, na tayari nimewasiliana na vyombo vya wenzetu ndani ya serikali ambavyo vitafanya kazi hiyo ya uchunguzi. Ndani ya siku 3-4 tutapata nini hasa kilijiri na nini hasa kifanyike ili kuondokana na kadhia hiyo once and for all, kama wanavyosema Waingereza, yani kwa ujumla tumalize mazima yawe yamekwisha. Kwa hiyo hilo ni jambo moja la kuzungumza, lakini jambo jingine la kuzungumza ni kwamba taa zile pale katika uwanja zina umri takriban ya miaka 17, zimechoka. Ni wakati sasa ambao tunakusudia kufanya ukarabati. Kesho tunazindua zabuni ya kimataifa ambayo itakuwa imempata mkandarasi mkubwa wa kuweza kufanya ukarabati mkubwa kama ambavyo wenzetu wa CAF walikwisha shauri. Lakini hizo taa ambazo ndio swali lako la msingi ni taa za kizamani. Taa zile zina takriban miaka 17. Teknolojia ya taa inayotumika pale hivi sasa inaitwa high pressure valve. Ni taa ambazo kwa lugha nyingine pia ni floodlight. Floodlight ni taa ambazo ukiwasha zinachukua muda mrefu kupata moto mpaka ziwake ipasavyo na kutoa nguvu inayotakiwa. Sasa tunaweka taa za aina ya LED ambazo ndio taa za kisasa zinazotumika katika viwanja vikubwa duniani. Kwa hiyo sio muda mrefu, na niseme pia kwamba kuna muda uwanja tutaupumzisha ili kupisha haya maukarabati ambayo tunayazungumza, kwa sababu wakishasema tunawapa uwanja CAF kwa ajili ya kukarabati pitch, manake hautoweza kuichezea pale.
Tayari Yanga imeshafuzu kucheza nusu fainali na pengine ikatinga fainali ya kombe la shirikisho Afrika, huku nayo Taifa Stars ikiwa na ratiba ya mechi ya kuwania kufuzu AFCON 2023. Je, hatma ya timu hizo kutumia uwanja wa Benjamin Mkapa kuanzia ule wa Yanga na Marumo Gallants utakaochezwa Mei 10 mwaka huu?
Changamoto inayotokana na mafanikio. Changamoto yenyewe ni kwamba Yanga imefuzu katika michezo hii ya shirikisho, inakwenda katika nusu fainali sasa ambayo itachezwa tarehe 10 hapa nyumbani. Sasa nusu fainali hiyo maana yake uwanja utaendelea kutumika, na wakimaliza hiyo, kama watakwenda, Mungu akijalia, na tunaomba iwe hivyo, wakaenda fainali, manake mwezi Juni pia watalazimika kucheza. Lakini mwezi Juni pia timu ya taifa inacheza na Niger pale, ambayo ni mechi muhimu. Tukishinda tutakuwa tumejiweka katika nafasi nzuri ya kwenda katika AFCON. Sasa yote haya yanahitaji matumizi ya uwanja ukiwa katika hali yake. Kwa hiyo kuna wakati lazima tukate pua, tuunge wajihi, tusimamishe matumizi ya uwanja ili tuweze kuweza kutumia uwanja kwa ajili ya ukarabati. Sasa yote haya sisi serikali ni mdau mkuu, lakini wako wadau. Sisi ndio kama ma landlord, lakini yani wenye pango, wenye eneo, lakini pale kuna wadau wetu kama TFF na hizi timu vilabu vikubwa Simba na Yanga pamoja na wengine ambao wanatumia. Ukumbuke pia uwanja ule unatumika na nchi za jirani. Uganda wameshawahi kutumia na wana nia ya kutumia kwenye mechi zao. South Sudan au Sudani ya Kusini wanatumia pale, na nchi nyingine kama Burundi na kadhalika. Kwa hiyo yote haya tutayachukua katika Waingereza wanasema consideration au katika fikra, wakati ambapo tunataka tuufunge rasmi uwanja ili ukarabati mkubwa ufanyike.
Azam TV, burudani kwa wote.